Ndugu mkuu wa wilaya, mbele yako hapa ni vyakula ambavyo vinapatikana katika maeneo yetu ya Busokelo, lakini vimegawanywa kitaalamu katika makundi makuu matano. Kundi la kwanza hapa kama mnavyoona ni vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi. Kuna viazi, kuna viazi vitamu, kuna viazi mviringo, kuna ndizi, kuna mchele, hapa ni ulezi na hii ni ngano. Pia vyakula katika kundi hili vinafanya kazi ya kuupa nguvu mwili. Kundi la pili ni vyakula jamii ya mikunde na vyenye asili ya wanyama, ambapo hapa kuna samaki, kuna maharage, kuna mayai, kuna dagaa, pia kuna maziwa. Kazi ya kundi hili ni kujenga mwili.
Kwa wakati hao hao ndo wako kutafuta riziki zao hapa. Kwa hiyo jambo hili linahusu hasa kata ya Lwangwa ambayo ipo kwenye mpango, lakini haimaanishi kwamba eti ulioko kwenye kata nyingine wewe hutakiwi kujifunza jambo linalohusu udumavu.
Ya kutaka kuboresha lishe ya Wanabusokelo. Swala la lishe Wanabusokelo tusifanye nalo mchezo, kwa sababu linahusu afya zetu na afya ndiyo mtaji, si ndio? Hey, sasa mimi nashtuka sana hawa wageni wanaponiambia Busokelo tumeshamiri kwa utapiamlo. Mimi inaniogofya sana. Kwa nini naogopa? Kwa sababu moja ya maeneo katika Tanzania yanaongelewa kuwa na chakula kingi ni Busokelo. Tuna chakula kingi sana, tunakula na kusaza, lakini tunasemwa kwamba ni watu wenye utapiamlo na udumavu. Hii siyo sawa. Ni lazima tubadilishe aina ya maisha tunayoishi. Vyakula vyetu vingi tulivyo navyo ambavyo vinakidhi makundi yote, ni lazima tuhakikishe tunavipangilia vizuri ili tuweze kuepuka kuitwa watu ambao tunaandamwa na udumavu, lakini pia utapiamlo. Tuna haja ya kubadilisha.
Ninayo furaha kubwa sana leo kuwepo hapa kwa ajili ya kuzindua mradi huu wa lishe. Mheshimiwa Mkurugenzi, kazi hii niliifanya jana katika kata ya Suma upande wa halmashauri ya Rungwe. Lakini jana wakati ninafanya kazi hii nilisema kwamba kwa Busokelo nitawakilishwa. Baada ya kutafakari na kuona uzito wa kazi hii, nikaona nifanye kazi hii hapa leo tena ili kutafuta fursa ya kufikisha habari hii kwa wananchi walio wengi zaidi. Na ndio maana nikaona pamoja na vyombo vilivyoko hapa, lakini nije na mwandishi wa habari ambaye atatusaidia kupeleka habari kwa wananchi wote wa wilaya ya Rungwe pamoja na maeneo ya jirani. Nikumbuke Mheshimiwa diwani wakati anapewa nafasi ya kuongea, yeye akawa anazungumza kwamba walioko hapa ni watu wa Ruangwa na wanatakiwa wawepo watu wa Ruangwa. Mheshimiwa diwani, mimi naomba nikusaidie. Elimu kwa umma haina mipaka. Hapa tunapofanya kazi hii, tunataka ikiwezekana dunia nzima isikie kwamba CRS pamoja na Consonant wakishirikiana na UNICEF kama mfadhili wameamua kufanya kazi ya kutoa elimu ya lishe kwa wananchi wetu wa halmashauri 6 za mkoa wa Mbeya kama ambavyo taarifa yao ilisomwa. Na katika kutekeleza mradi huu kwa halmashauri ya Busokelo ni kata zote 13 na vijiji vyote 56 vitafikiwa. Lakini kwa upande wa halmashauri ya Rungwe ni kata zote 19 na vijiji vyote 99 pamoja na mitaa 26 vyote vitafikiwa. Na kwa maana hiyo umelenga wananchi wote wa wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo Zoezi la kuzindua programu hii isiwe kwa mipaka kwamba leo ni Ruangwa tu, hapana. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Rungwe na ni kiongozi wa wananchi wote wa Rungwe. Kwa hiyo baada ya kutoa ufafanuzi huo, naomba ndugu zanguni wananchi mlioko hapa Ruangwa na kata ya Ruangwa na kata ya Kabula tusikilize kwa makini sana. Tulipokuwa tunasikiliza taarifa, tulikuwa tunaambiwa tuna mradi wa udumavu. Jamani, udumavu ni tatizo. Hatuwezi kuwa na mradi wa udumavu. Ni lazima tuwe na mradi wa kuzuia udumavu. Mradi huu unafaa kuwa mradi wa lishe kwa ajili ya kuzuia udumavu, si ndio jamani? Wananchi oye! Jamani, wale mnaouza mchicha, wale mnaouza viazi, wale mnaouza samaki, wale mnaouza mahindi, wale mnaouza maharage na vyote vinavyouzwa hapa mbele yangu, mnautekeleza mradi huu. Jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu sisi wananchi wote ni kwamba udumavu ni nini? Inawezekana ukiuliza udumavu huwezi kuelewa. Udumavu kwa tafsiri nzuri sana ni ulemavu unaotokana na kula chakula ambacho hakitoshelezi mahitaji ya mwili. Narudia, udumavu ni ulemavu unaotokana na mtu kula chakula ambacho hakitoshelezi mahitaji ya mwili. Swali la pili, tunapozungumza chakula kulingana na mahitaji ya mwili tunalenga nini? Nilipokuwa nakaribishwa hapa, nimepitishwa kwenye makundi ya vyakula, wao walikuwa wanasema matano, lakini mi naomba niwaambie tu kwamba ninayoyajua mimi ni matatu: chakula cha kujenga mwili,
Hello.
chakula cha kutia nguvu mwili na chakula cha kulinda mwili. Kwa maana hiyo, maelekezo kwa wataalamu wetu waliotuletea mradi, wanatakiwa wahakikishe wanatueleza vizuri kuhusu makundi haya yote matatu. Baada ya makundi matatu hayo, kuna kundi jingine ambalo lenyewe linayawezesha yote makundi matatu. Mheshimiwa Diwani, ukisikia watu wanagombea maji usichukue hatua, ujue kwamba wanatekeleza mahitaji ya mwili. Ukimwona mtu mnene, mtu mwembamba, mtu mrefu, mtu mfupi, wote kwenye miili yao ukipima uzito, kama ana kilo 100, kilo 75 ni maji. Kwa hiyo pamoja na miradi hii tuhakikishe wananchi hawa tunawawezesha kupata maji ya kutosha. Sasa wananchi wa Ruangwa na Kabula, mimi ni waombe, inawezekana huwa tunashindana kushiba, kwamba unakula chakula mpaka tumbo linaenda pembeni kama mbuzi mwenye mimba, lakini kumbe ukiangalia umekula nini, unakuwa hujafanya chochote. Kuanzia leo, kutokana na mradi huu, tujifunze sana kwamba ukila nini utakuwa umejenga mwili, ukila nini utakuwa umeulinda mwili, na ukila nini utatakiwa kuutia nguvu mwili. Lakini maelekezo mengine ni kwamba lazima vyakula hivi uvile kwa pamoja kwa wakati mmoja.
Tuko pamoja? Hilo ni moja. Lakini la pili yake ni kwamba lini tuanze kula chakula kwa makundi haya na kwa namna gani? Ndugu zanguni, madhara ya kutokula chakula kizuri kwa binadamu yoyote yanaanza siku ya kwanza baada ya baba na mama kufanya tendo la ndoa na kupelekea kutunga mimba. Tunaelewana kwamba madhara ya kutokula vizuri kwa binadamu yanaanzia pale mama mjamzito anapokuwa hali chakula kulingana na mahitaji ya mwili kwa ajili ya kukuza mimba yake. Hilo la kwanza. Lakini inaendelea baada ya mtoto kuzaliwa, kuna utaratibu ambao anatakiwa mtoto ale mpaka kufikia umri wa miaka 2, kwa maana ya siku 1000 tangu kutungwa kwa mimba. Lakini vile vile kuna chakula mtoto anatakiwa ale mpaka anapofikia umri wa miaka 12, ambapo ndio kipindi sasa udumavu unafika mwisho, hauna tiba tena. Na ni lazima muelewe, udumavu sio lazima uone kwa macho. Udumavu una makundi mengi, lakini katika udumavu mbaya zaidi ni udumavu wa ubongo. Usipomlisha chakula mtoto wako vizuri, unatengeneza taifa la wapumbavu. Tunaelewana wana Ruangwa? Kwa hiyo usije ukaona mtoto wako anafeli kila siku darasani, hafundishiki, mwalimu anapiga mpaka fimbo zinaisha, hakuna mabadiliko, ukaanza kufikiri kuna mchawi, kumbe kosa hukumlisha vizuri, ubongo umedumaa. Tunaelewana? Kwa hiyo kwa sababu mradi huu umekuja, hakikisheni mnajifunza vya kutosha kuelewa kwamba ili kuzuia udumavu huu ambao wakati mwingine unapelekea udumavu wa ubongo, udumavu wa maungo, mpaka mwingine anaonekana hakui, basi mjifunze vizuri. Na niombe, wakati risala au taarifa inatolewa na wanamradi, wametoa malalamiko, wamesema wanaume kwanza hawashiriki kwenye mafunzo haya, wakati ndio walinzi wa familia, wanahudhuria wanawake, na wanawake nao wanafika mahali wanajikata. Sasa unamkomoa nani? Umeletewa mradi ujifunze kwa manufaa yako wewe binafsi na familia yako, halafu unakimbia. Sio sawa sawa. Niwaombe wananchi wa Ruangwa muhakikishe kwamba mnayahudhuria mafunzo haya mpaka mnaelewa vizuri, ili sifa ya wanambeya kuwa na chakula kingi, tusiishie kuwa na matumbo makubwa tu, tuwe na maumbo mazuri, lakini tuwe na afya njema.